Tunaweza kuongea?
Eh.
Huyu mtoto anaitwa nani?
Huyu anaitwa Lecho.
Anaitwa Recho, ni mtoto wako. Una mtoto mwingine?
Eh.
Watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Nani na nani?
Christina na huyu Lecho.
Christina na Lecho.
Na Lecho.
Christina yuko wapi?
Yuko sehemu za Chamwino.
Chamwino. Anasoma?
Walisemaga wanampeleka shule wanasoma.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bahati.
Bahati nani?
Bahati Salali.
Salala.
Salali.
Salali. Na mme wako yuko wapi?
Eh, yupo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Sospita.
Eh?
Sospita Segali.
Nyewe kabila gani?
Sisi wa
Wahehe. Kwa mmetoka Iringa?
Wababu zetu ndio atokaga Iringa.
Nyinyi ni wenyeji wa wapi?
Sisi tunakaaga humu Dodoma.
Dodoma.
Eh.
Sasa kwa nini mnaishi hapa darajani miaka yote? Naona huwa mnapika hapa, nimeshapita mara tatu mara nne, lakini nikasema leo niwatembelee. Na kama mnajua kuhusu ugonjwa, mna kazi ya kuokota chupa.
Tuna kazi ya kuokota.
Sasa mbona unakaa sehemu ambayo sio salama, ni chini ya daraja? Kulala unalala wapi?
Nilikuwa nakaa kwa mama mwenye chumba chake akahamisha.
Nani?
Akarudi mwenye chumba chake anakaa.
Wakawafukuza.
Mwingine anaitwa Mele.
Wapi?
Kule kwa mama Chame huko.
Sasa haya mazingira sio salama. Kwanza kwa sababu ya uwepo wa ugonjwa. Wewe unajua kama kuna ugonjwa, kwa nini watu wanavaa hivi?
Hatuelewi, ndio maana mnatuambia.
Hamjui. Kwa hiyo kwanza kuna ugonjwa mbaya sana wa homa kali ya mapafu ambao unasababishwa na virusi. Sasa hivi virusi vikikupata, unapata homa kali, unapata kama homa kali sana, mafua, kikohozi, kichwa kuumwa, lakini pia inaweza kusababisha ukapoteza maisha yako. Sasa wewe hapa una mtoto mdogo, baba naye pia mnalala hapa, lakini sio sehemu gani mnalala? Hebu njoo tuonyeshe mnapolala.
Tunalalaga hapa hapa.
Sehemu gani?
Hapa tunatandikaga hapa.
Mnatandika hapa mnalala. Siku zote mvua ikinyesha usiku kubwa mnajifunika na nini? Na turubai. Na mtoto huyu anafanyaje?
Unamfunika naye.
Hapa hapa, yani na yeye mtoto anafunikwa na turubai. Hamloani.
Hatuloani.
Na chakula mnatoa wapi?
Takuwa wanatuleteaga wafadhili wengine.
Chakula?
Wanatuleteaga.
Nani anawaleta?
Kuna watu wanakujaga
Kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya huduma zao hizo.
Kama kuwasaidia msaada. Ni nini ambacho mmekosa mpaka mnaamua kulala hapa chini ya daraja? Mnalaza mtoto mdogo kama huyu hapa na mna nguvu kabisa, sio kwamba ni walemavu. Nyinyi wote wazima, mmeo mzima, we mwenyewe mzima,
Mimi
na mmetoka Iringa.
nilivyojifunguaga huko wakanipeleka sehemu hizo ambako kuna mabahati mama yangu. Alivyorudi mwenye chumba ikabidi mimi niondoke nje nikae huku kwa sababu ya kazi yetu ya kuokota chupa.
Kwa nini msiende kupanga sehemu? Sasa ukiokota chupa si mnapata hela? Shilingi ngapi?
Tunapata hela. Lakini huyu mzee ambaye nakaa naye hawezi kukaa kwenye nyumba ya mtu.
Hawezi?
Hawezi kukaa kwenye nyumba ya mtu.
Kwa nini?
Akazoea kukaa humu.
Kazoea kukaa wapi?
Akazoea kukaa humu.
Hapa. Huyo ni mume wako, ndio mwenye huyu mtoto na yule mwingine. Kwa nini yeye akae tu mapolini ovyo ovyo?
Kazoea kukaa humu.
Ana simu?
Ana.
Ana. Sasa mimi sitaki niwaone mnaendelea kukaa maeneo kama haya kwa sababu nyinyi ni wazima kabisa. Sawa? Ninachotaka muwe sehemu ya kukaa ambayo ni nzuri, hata huyu mtoto maisha yake atakulia kwenye mazingira mazuri na nyinyi wenyewe afya zenu zitakuwa safi. Kwa hiyo hata kama ni kwa kusaidiana lazima mtoke. Kuna vyumba vya kupanga 20,000, 10,000, elfu ngapi. Hamwezi kushindwa kwa sababu mnafanya pia biashara. Kwa nini mkae kwenye mazingira kama haya? Kwa hiyo hapa hata serikali mnaitia aibu kwa sababu ingekuwa labda ni watu ambao hawajiwezi, na ambao hawajiwezi serikali inawasaidia, na ndio maana unaona hata tuna kina mama hapa. Huyu ana kituo cha kulea watoto yatima cha Safina. Huyu ni afisa maendeleo ya jamii.
Ustawi wa jamii. Wanashangaa hata wao kwa nini mfanye hivi. Unaelewa? Lakini pia hata maeneo yenu wenyewe hampendi mazingira yalivyo, sio safi.
Sijui na mimi nimesikia sasa hivi.
Umesikia nini?
Ndio nasikia wanakaa huko.
Umesikia nakaa.
Ndo kweli ndo si kweli sijui. Kwa hiyo mimi hapa huyu niulize anakaa na nani au papana hapa na mimi nikae kwa leo au kwa kesho kama hivyo mpaka msaidie. Nashukuru msaidie.
Wewe unajua kuna ugonjwa wa corona bibi? Watu unaona wanavaa haya.
Na nimesikia.
Unajua? Umesikia? Na unajua. Na unajua. Sasa mbona wewe hujikingi na ugonjwa bibi?
Sasa sana.
Bibi. Sawa. Haya, mimi nitakuja tena. Tumeshakubaliana na huyu kuhusu maisha yake hapa, mazingira yake.
Mazingira
Si anaweza kukaa sehemu akapanga akatulia.
Anatulia tu.
Tukamlipia kakodi na tukamsaidia, yeye asaidia akaona namna ya kuwa anatafuta. Si mnafanya biashara ya makopo?
Nini? Mimi naombaga nimeanza mwezi huu.
Umeanza kuomba. Kwa nini unaomba? Wewe nguvu unayo bibi, uko vizuri.
Bwana we, maradhi duniani ni mengi. Maradhi ya duniani ni mengi.
Wewe una maradhi gani?
Mengi tu, mwili unauma, mguu unauma. Tembea kama ng'ombe, siji ng'ombe.
Si mashamba yapo? Una mashamba?
Tena mashamba si hapo ya humu humu mjini.
Wewe ni mwenyeji wa wapi? Sehemu gani?
Zamani zilikuwa huko.
Kikuyu? Wapi?
Kikuyu nimekaa, karudi nyumbani. Kaa sana nikarudi humu.
Karudi wapi? Ukarudi?
Humu humu.
Watoto wako wako wapi?
Haya, na vijana.
Watoto wako wakubwa vijana?
Oh. Haya, ndio ilivyo maisha. Ndio ilivyo maisha yapo.
Haya, basi msalimie rafiki yako, lakini baadaye tutafikiria sehemu ambayo itafaa. Tutakutana na wamiliki wote wa taasisi zinazosaidia watu wanao wenye uhitaji, alafu tutaona namna ya kufanya.
Haya.
Haya, msalimie chini au hapo hapo kwenye daraja hapo.
Kule mbele.
Na ya kuoga unachota hapo hapo. Na kuoga unaoga wapi?
Naogeaga hapa.
Unaoga hapa hapo. Usiku sasa au mchana? Maana si barabarani panaonekana.
Usiku navaa nguo.
Unaoga ukiwa umevaa nguo.
Navaa nguo wakati wa kuoga.
Sawa, basi tutafanya kazi, tutaona namna ya kuwasaidia.
Sawa.
Sawa? Akija mume wako msalimie sana, mwambie mkuu wa wilaya alifika hapa.
Sawa.
Sawa?
Haya.
Haya.
Mheshimiwa DC, tungeomba tuseme kidogo.
Labda kama kuna kitu unataka kusema. Na mimi nitakuachia. Chakula mnanunua wapi?
Chakula natuleteaga.
Sawa, basi tutawasaidia, tutaangalia masuala ya pakulala, chakula, sawa, na mambo mengine.
Sawa. Sawa.
Lakini unapaswa kuishi kwa staha kama binadamu wengine, kwenye maeneo safi, kwa utaratibu mzuri na watu wengine, sio hapa yani darajani.
Sawa. Sawa.
Maisha hapa yanakuwa magumu, mvua ikinyesha hamna choo, hakuna bafu, maji mnatumia ya darajani machafu, na nyinyi wote Mungu amewajalia ni wazima. Kwa hili hatuwezi kukubaliana nao.
Sawa.
Sawa mama.
Sawa.
Mama nani umesema tena?
Mimi naitwa Mama Christina.
Christina. Sawa, labda nimekuja na watu wa kituo hapa wana chochote cha kusema. Andre.
Mheshimiwa DC Katambi, tunakushukuru sana kwa kweli kwa jitihada zako na pamoja na serikali kwa ujumla kwamba kuweza kuwafikia makundi ya jamii ambayo kweli si rahisi kuwafikia, wale ambao wako pembezoni. Kama huyu ni mmojawapo, mama huyu na familia yake, ni naweza tukasema kwamba kweli ni vigumu kuwafikia watu kama hawa, hata kwa taarifa hizi za ugonjwa, janga hili la corona, na initiatives ambazo umezitumia hata sisi zinatutia moyo kwamba ile kazi ambayo tunajaribu kuifanya Kumbe pia hata na serikali mnaitambua. Sisi kama kituo cha kuhudumia watoto na vijana ambao wako kwenye mazingira hatarishi hasa mitaani cha Safina Street Network, ambayo tuko katika mikoa zaidi ya mitano hapa Tanzania, lakini Dodoma ikiwa ni mojawapo. Tunapenda kukushukuru pamoja na timu yako, lakini pia tunaweza pia tunaomba kwamba tuweze kuungana na ninyi kuona nini cha kuweza kufanya kwa huyu mama. Maelezo yake yanaonekana kwamba bado ana uwezo, yaani kuna uwezo tu mkubwa wa kuweza kujimudu kimaisha. Anahitaji kuwezeshwa labda kidogo, na ameeleza tu historia yake, sema kwamba walihama zamani kutoka Iringa, lakini sasa wakaishi Mvumi Makuru. Kwa hiyo anatokea Mvumi Makuru, ni hapa hapa Dodoma, lakini anasema mama mzazi yeye yuko Mpwapwa. Kwa hiyo pale ametuagizia, ametuelezea pia tunaweza tukafanya ufuatiliaji, kwa sababu anasema wao wanatoka kwenye ukoo wa nani Ernest nani na Salali pale Makuru, na anasema ni watu yani ukoo ambao ni maarufu. Tunaweza pia tukafanya ufuatiliaji tukaona namna gani ya kumsaidia, kama labda anaweza akarudishwa kijijini yeye na familia yake atapompata mme wake, kwa sababu mme wake kweli yuko hapa, huwa tunamuona hapa. Si mazingira kwa kweli rafiki, hasa kwa mtoto kama huyu, yaani kulala hapa, nyoka anaweza kutokea, lakini usiku baridi ile ya usiku na vitu kama hivyo. Lakini pia mazingira haya ni machafu na nini, kwa nini tusiwawezeshe watu kama hawa? Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli kwa jitihada zako Mheshimiwa DC, na tunaomba kwamba tutaungana na wewe kwa jitihada za kumsaidia, na kama kuna wengine wa aina hii. Lakini pia tunakushukuru kipekee kwamba umetuahidi pia utatusaidia kwa ajili ya kuona pia watoto wetu ambao wanaishi na kufanya kazi mitaani hapa mjini Dodoma, tunaweza tukawasaidiaje hasa kwenye hiki kipindi cha hili janga la corona. Tunafanyaje? Wako wale ambao tayari nashukuru Mungu kwamba wameshatoka, wako sasa katika malezi, na wengine ambao tumewarudisha nyumbani. Kuna wengine ambao kuna mmoja amesafiri juzi, mzazi alikuja kumchukua kutoka Iringa, mwingine tunategemea kumsafirisha kesho, mtoto wa miaka kama 13 anarudi kwao Kiomboi Singida. Lakini pia wako wale ambao bado hatujajua hatima yao. Naona kuna binti pia ambaye amerudi Arusha kwa wenzetu wa Amani Center kule. Kwa hiyo tunaweza tukashirikiana pia na wadau wengine kama Kisedeti, lakini pia na idara yetu ya ustawi wa jamii jiji, kuona tunaweza tukafanya nini. Tunashukuru sana kwa kutufikisha hapa. Hizo ni initiatives zako kabisa, lakini pia tunaamini kwamba tutafanikiwa zaidi kadri tutakavyosaidiana. Nashukuru sana wewe na serikali kwa ujumla kwa ushirikiano huu. Mama, tunaomba uelewe kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekuja hapa kwa sababu anakuhurumia, anamhurumia mme wako, anamhurumia huyu mtoto mdogo. Naona eh? Kwa hiyo naomba kwamba uelewe kuwa tumekuja hapa kwa nia njema ili tuweze kuona maisha yako yanaweza yakasaidika namna gani. Sawa eh? Wewe unaelewa, ana akili ya kuweza kuelewa na kupambanua kwa sehemu kubwa, hata kama kuna athari kidogo.